Mahakama ya usuluhishi wa migogoro ya FIFA imeamua kuwa mshambuliaji wa Ghana Augustine Okrah anastahili kulipwa haki zake na kuiamuru Yanga kumlipa dola 24,400 sawa na hela ya Kitanzania shilingi milioni 65,684,616 kama madai ya mchezaji. Uamuzi huu unatokana na mgogoro wa malipo wakati Okrah akitumika katika klabu ya Tanzania. Pamoja na agizo la kumlipa Okrah, Yanga imepigwa faini ya dola za Kimarekani 3,000 sawa na pesa ya Kitanzania shilingi milioni 8,210,577 na FIFA, ambazo ni lazima zilipwe ndani ya siku 30. Iwapo Yanga itashindwa kutekeleza agizo hilo ndani ya siku 45, ina hatari ya kuwekewa vikwazo zaidi ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji wapya kwa hadi madirisha matatu ya uhamisho. Klabu hiyo pia inaweza kukabiliwa na hatua za kinidhamu kutoka kwa FIFA ikiwa wataendelea kupuuza agizo la malipo. Okrah ametoka Yanga na kwa sasa anaichezea Bechem United inayoshiriki Ligi Kuu ya Ghana. Licha ya kipaji chake na mwanzo mzuri katika Yanga, Okrah alipata changamoto ya nafasi ya kuanza mara kwa mara kutokana na ushindani mkubwa wa nafasi za mawinga kwenye klabu hiyo. Wachezaji kama Maxi Nzengeli, Kennedy Musonda, Pacome Zouzoua na Farid Musa walikuwa wakipendelewa mara kwa mara na kocha mkuu Miguel Gamondi, hivyo kumpunguzia Okrah muda wa kucheza. Katika kipindi chake akiwa na Yanga, Okrah alifanya kazi kubwa, akifunga mabao 9 na kutoa asisti 2 katika mechi 16 za ligi. Michango yake ilikuwa muhimu katika kuisaidia timu hiyo kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa ya CAF ya 2023 hadi 24. Klabu ya Yanga bado haijazungumzia hukumu hii hadi sasa. Kesi ya Okrah inatumika kama ukumbusho wa majukumu ya kimkataba ambayo vilabu lazima vizingatie, huku FIFA ikiingilia kati ili kuhakikisha wachezaji wanapokea malipo na fidia wanazostahili wanapovuka mipaka ya kimataifa. Hii ni SAFi Sports, endelea kuwa nasi kwa kusubscribe hapa upate habari za kiuchambuzi.